Naitwa Rulea Sanga, nikukaribisha sana sana katika TV yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Siku ya leo nataka nikuletee clip ndogo tu ambayo inamuonyesha Bishop Dr. Gertrude Rwakatare alivyoweza kuelezea mambo mengi kuhusiana na ujenzi wa kanisa lake jipya ambalo amesema anataka kulijenga kanisa kubwa sana la ghorofa ambalo litajaza watu wengi sana. Na hatujui ni sehemu gani atajenga na lini atajenga, lakini maneno ambayo aliyatamka Bishop Dr. Gertrude Rwakatare alivyoweza kuyazungumza katika ibada iliyofanyika katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B siku ya Jumapili. Kwa jina naitwa Rulea Sanga, karibu sana.
Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yaani nataka niwatangazie watumishi wa Mungu ya kwamba mahali hapa miezi 6 ijayo tuna maono makubwa. Tungependa tuweze kuleta watu wengi nyumbani mwa Bwana. Mimi ninavyoona paa linaondoka. Paa hili linaondoka, kanisa la ghorofa linakuja. Bwana asifiwe.
Mbali na hivyo, aliweza kuwateua wachungaji wengine wapya kwa ajili ya kufanya kazi, kuweza kusaidiana naye. Hebu tumsikilize Bishop Dr. Gertrude Rwakatare aliweza kulizungumzia hili swala. Karibu sana.
Kwa hiyo tunahitaji watumishi wengi wengi sana, na niliwaahidi kwamba tutawekea mikono Jumapili hii. Kwamba viongozi wa vijana Damas Komba, kwa nasema tutaongeza msaidizi wake alikuwa yule nani Deo aweze kuungana na Damas Komba. Kuna Victor William, kuna Charles Mwita na wengine. Naomba wangekuja viongozi wa vijana wapo. Bwana asifiwe sana. Tutawaombea. Bwana asifiwe. Tutawekea mikono. Hawa ni viongozi wa vijana, tungependa waendelee kushikilia vijana. Bwana asifiwe sana. Amen. Vile vile Bwana asifiwe. Wangapi wanamsikia Mzee Mbugi kwenye redio? Wangapi wanamsikia? Ana kiu na hamu ya kuwa mchungaji. Anaitwaga mchungaji kabla hajawa mchungaji. Basi leo tutamwekea mikono kwa jina la Yesu. Kuna mwinjilisti Kimaro, sijui ningependa wahudumu wote waongoza sifa wote tuingie kwenye timu hiyo, kwa maana kuna Bible College tutafungua kwa ajili ya watu kunolewa ili tuweze kuleta watu wengi zaidi kwa Yesu. Jamani, kanisa la ghorofa kujaza sio mchezo. Tunataka kuwa na kanisa la watu 15,000 mpaka 20,000. Tunataka tuwe na kanisa la mfano Tanzania nzima. Bwana asifiwe sana. Na Mungu jinsi unavyompimia ndivyo atakavyofanya. Kanisa kubwa, miujiza mikubwa. Kanisa kubwa, baraka kubwa. Yaani nimetangaza jamani, wenye magari, wenye nyumba, ningependa kuanza kuzibariki hizo nyumba kuanzia mwezi wa 7. Andikeni majina ofisini. Mungu kakujalia nyumba, wewe huwezi kujenga, huna uwezo. Huyu ni Mungu amekuwezesha. Umeweza kununua gari, ni Mungu amekuwezesha. Sasa fedha na dhahabu ni mali yake. Mpe Mungu utukufu, na ukimkabidhi Mungu atakupa lingine. Kwa hivyo naomba watu wawe waaminifu. Matendo ya Mitume sura ile ya 13 walisema nitengeeni, si ndio jamani? Nitengeeni watu kadhaa kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Na mimi sitaki wachungaji majina, nataka wachungaji watenda kazi. Bwana asifiwe sana.
Tunaweka mafuta juu yake. John Mbugi, ukawe mtumishi wa Mungu. Tunakutamka rasmi kuwa mchungaji Mlima wa Moto. Leo hii Bwana tunamweka mbele zako akatumike sawasawa na kazi yako ambayo umemuitia kwa kusudi lako Bwana, kwa kubeba maono haya ya askofu wetu ambaye umemwekea mbele zake. Bwana wa majeshi, jidhihirishe katika jina la Yesu Kristo, amen.
Namuingiza kwenye huduma. Mungu mtumie kama chombo, mtumie Mungu aliye juu. Oh, mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu apate kibali kwa wababa na wamama, apate kibali kwa vijana wa kike na wa kiume, apate kibali Mungu Damas Komba katika jina la Yesu. Tenda muujiza, tenda ishara Mungu katika jina la Yesu.
Nguvu zako zikae juu yao Bwana, katika jina la Yesu.
Ninawabariki, ninawabariki katika jina la Yesu.
Bwana wabariki kwa jina
Ninawapaka mafuta upya, katika jina la Yesu, wakautumikie katika jina la Yesu.
Mabichi na achilia kibali cha upendeleo Bwana, wito njema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wape mzigo, wape kutumika.
Mungu ukaweke mimba ndani yao, ukaweke mzigo wa kazi ya Mungu ndani yao katika jina la Yesu.
Raba rabsaya riba toroboseya rima tarabaseka.
Tembea Mungu wa mbinguni tukuone, tembea Mungu wa ishara tukuone katika jina la Yesu.
Yesu, achilia nguvu yako juu yao, achia upako e Bwana, miujiza ikawe juu yao Bwana, wape vipawa, wape shauku katika jina la Yesu Kristo.
Watumie vijana hao watumikie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tenda Mungu, tenda ishara
Bwana, onekana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaachilia roho ya uinjilisti, roho ya huduma Bwana ikawe ndani yao, wakabebe maono haya, wakaende mbali katika jina la Yesu, wakilishe ufalme wako katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Tunaachilia utumishi, tunaachilia matendo ya miujiza mikono yao. Mungu, viwete wakatembee, vipofu wakaone, viziwi wakasikie katika jina la Yesu.
Baba wabariki, Baba wainue, watie nguvu katika jina la Yesu, wakatumike kwa moyo na kweli katika jina la Yesu Kristo.
Tenda muujiza, jina la Yesu wabariki.
Pokea baraka, pokea ushindi.
Amen. Asante, barikiwe na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwende mkatumike. Tutawapa ratiba ya utendaji, tutawapa ratiba pia ya chuo cha Biblia, chuo cha huduma.
Makofi na vigelegele wanaporudi. Sijasikia vigelegele kwa kazi njema.